Nilivyokuambia, alafu na sitorudi nyuma kwenye makubaliano yetu.
Ndio. Naomba usivunje makubaliano yetu Neli. Na hili ni onyo lako la kwanza na la mwisho. La sivyo, Neli, nitakuvurugia.
Neli.
Hapo kwa upande wa Pipi na Neli mambo yameharibika. Bila shaka tayari Maya ameshakwisha kufahamu ukweli wote na yale maneno ambayo alikuwa akiambiwa na Queen kwamba kuna siku moja aliwakuta wakiwa wanakisi barabarani, basi ameweza kujithibitishia. Mara tu baada ya kwanza kusikiliza hapo, ameweza kusikiliza kwamba katika hayo maongezi majina ambayo yaliyohusika humo ndani kuna jina la Maya pamoja na jina la Neli moja kwa moja direct, halafu pia wanaoongea ni Pipi. Kwa hivyo hapo lazima kuna kitu hakiko sawa. Ukweli wote umefahamika, manake hapo linalokwenda kutokea ni kwamba tayari mambo yanaanza upya, na hii inakuja kwa upande wa rafiki yake yule Queen ambaye alisema kwamba jitahidi sana kuwa makini na huyu rafiki yako. Sasa ukweli umefahamika. Je, itakuwaje? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unatazama uchambuzi kwa kina, lakini leo hapa tutazungumzia mambo mengi kweli kweli, hasa kwa upande wa Kevin, lakini pia kwa upande wa kina Tina pamoja na Amina, wengi sana, lakini pia tunazungumzia mambo mengi sana ambao kwa sasa yanaendelea, ambapo kuna la kujifunza pia, kuna mambo ambayo pia ukijaribu kutazama ni kwamba pia kwa upande wako ungekuwa ni wewe ungeasolve vipi? Basi naomba nikualike, cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi. Tumeweza kuona namna gani kwanza tuliweza kuona kwamba kulikuwa na kikao cha kile kikao ambacho kilichoitwa, ambacho kwanza kabisa Kevin alikuwa anajua kwamba pale mambo ni mazuri, watazungumza tu fresh na nini, lakini hakujua aliyojiri kwamba kile kitendo cha Tina kuweza kumwambia kwamba atamletea karatasi za talaka, alijua kwamba aidha ni sio haitakuwa serious, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba ameleta kweli karatasi za talaka na amekuja kuzileta karatasi hizo, baadaye anamkabidhi, lakini Kevin amesema hawezi akazisaini kama haukweli haujafahamika. Sasa kitu hicho kinasababisha Kevin aingie sasa ndani kuweza kusaka ukweli. Sasa pointi ya kwanza ndio ile aliyompigia na alipompigia Zuu. Sasa Zuu inaonekana kwamba hayuko comfortable. Sasa issue ni kwamba wakati anampigia Zuu ni wakati ambao Zuu alikuwa na yule mamake na Tina. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuongea ukweli wote au kuweza kuongea naye kama Kevin alivyotaka. Kitu ambacho Kevin angetafuta au angefanya mpango ni aidha kuweza kukutana naye au akawasiliana naye muda ambao anajua kabisa huu muda labda sio muda wa mchana, hasa wakati wa usiku ambapo anakuwa peke yake amelala. Hiyo ndio jambo ambalo lilikuwa zuri, lakini kwa muda wa mchana kwa kuongea naye basi inakuwa ndio hivyo ngumu sana, kwa sababu aidha anakuwa na yule mama yake karibu au akiwa na Tina karibu. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu aidha mwenyewe kujifunga. Sasa kwa sababu hii yote imetengenezwa na mama yake na Tina, kwa hivyo kazi bado ni kubwa sana. Lakini pia kuna kitu ambacho cha kunotice pale, hasa kwa upande wa Maya. Maya ni kwamba ameona kwamba kuna namna ambavyo anaona kabisa kwamba huyu ambaye ni Tina, huyu ambaye ni Pipi amekuwa safari zake sasa hivi zimebadilika kabisa na haelewi. Hapo zamani alikuwa akimuona akitoka akienda kazini, sasa hivi anamuona tu yupo nyumbani. Sasa anashindwa kujiuliza kwamba kuna nini, mbona mambo yamebadilika ghafla. Inabidi aweze kumuuliza kwamba kulikoni, mbona sasa hivi hauendi kazini, kulikoni? Sasa kwa sababu Maya, kwa sababu huyu ambaye ni Pipi anajua kabisa hapo mambo ni mazito kutokana na namna ambavyo mambo yamebadilika. Mara nyingi siku zote huyu ambaye ni Maya amekuwa akishinda kule kwa Neli, kwa amekuwa muda wake haueleweki eleweki, amekuwa akisubiria akipata chance ndio aweze kuelekea kule, lakini ikibidi amwambie tu kwamba kazi ameweza kufukuzwa kazi, japo sio kweli ukijaribu kulinganisha na namna ambavyo amekuwa akiwadanganya. Sasa hiyo inapelekea mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli. Lakini sasa kuna urafiki hapa, urafiki kati ya Neli pamoja na Kevin. Hawa marafiki wote wanapitia changamoto moja, hasa kwa upande wa wanawake. Kwa mfano hapo utapata kuona kwamba walikuwa wamekaa wanajadiliana, lakini Neli ndio hivyo, mambo yake pia ni yamevurugika kwa sasa. Wakati mambo yalipokuwa yamevurugika kwa Neli, mambo yalikuwa shwari kwa Kevin, lakini pia kwa sasa hivi Mambo yamevurugika kwa Kevin, mambo sasa yanakuja kwa Nelly pia. Lakini sasa hizi wote kwa asilimia kubwa yamevurugika. Sasa kuna kitu kimoja hapo cha kunoti ni kwamba huyu Amina ana mpango mwingine kabisa wa kuweza kuhakikisha anampeleka huyu Tom aweze kuwa mpenzi wa Tina. Sasa hii swala linakwenda kutokea kweli kweli na watakuwa wapenzi, lakini shida ni kwamba lengo ni lile lile, kuweza kuwaumiza. Sasa kumbuka huyu Tom anampenda sana huyu ambaye ni Amina, na issue ni kwamba Amina hampendi kabisa, na amekuwa wakiishi pamoja kwa lengo la kwamba wanatulizana tu hisia na nini vitu kama hivyo. Issue ambao kama huyu Tina angeweza kuielewa hicho kitu kinachoendelea kati yao, basi angeweza kukimbia mara moja, kwa sababu anajua kwamba huyu Tom ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye amekuwa akienda nje ya nchi na kurejea, nje ya nchi na kurejea, kitu ambacho sio cha kweli, ambacho aidha angeweza kukifahamu basi angejua ni kipi ambacho kinachoendelea. Sasa katika hii hatua ambayo inafuata ni kwamba sasa hivi Tom anakwenda kuwa na mahusiano na Tina na ukaribu sana, kitu ambacho kinachoenda kusababisha sasa kuwepo na uhalisia na namna fulani. Lakini pia huyu mama mkwe ambaye ni mamake na Tina, tunakumbuka kabisa anampenda sana Tom na anatamani yule ndo aweze kuwa mkwe wake, kwa sababu ameshapata habari zake kwamba anafanya kazi, amekuwa akielekea Tina na amekuwa akielekea huko Kenya na akimtafutia mpango Tina wa kwenda kuwa nani na nani. Sasa lakini tukija kumalizia katika issue ya mwisho kabisa ambayo tumeweza kuiona ni kwamba katika scene hii yupo hapo Maya kwa nyuma. Maya alikuwa anatokea na kuja, alikuwa anaondoka. Sasa ni kwamba huyu ambaye ni Pipi alikuwa hajui kabisa kwamba Maya hapo anaweza kaja. Sasa alivyoangalia huku na huku, sasa ikabidi ya concentrate kwenye kuongea. Alikuwa anataka aongee vitu sensitive, kwa akaangalia huku na huku akakuta hamna mtu. Kwa hivyo ikabidi ya concentrate katika position moja ili aweze kuongea. Sasa wakati anaongea ndipo hapo Maya alitokea, na Maya alipotokea basi ilibidi aweze kusikiliza kwanza kilichoongea. Sasa point za kunoti pale kwamba ameweza kusikiliza kwanza maongezi kwamba Nelly, kasikiliza jina la Nelly, kasikiliza jina la Maya. Sasa katika hao majina yote yametajwa, halafu mwishoni akasema kwamba nitakuharibia, manake kisha akanamuita Nelly, Nelly nisikilize, nitakuharibia. Manake hapo tayari amejua ukweli wote. Hapo ni ngumu sana kuweza kujielezea, ndio maana akawa amemumunya maneno. Kwa hivyo kinachotokea hapo ni kwamba ni hasira tu hapo, Maya ataujua ukweli na kisha ataanza kupeleleza na mambo yatakuwa shwari kabisa na hata watu muamini kabisa, na huenda akamfukuza, japo rafiki yake yule atamshauri sana aweze kumwacha, japo atakuwa na hasira sana. Yale yote aliyokuwa akiyasikiliza akizungumzwa sasa anakwenda kuyathibitisha. Hii ni balaa, ni hatari. Basi cha msingi ni kwamba nikualike, hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe kwa ni ishara ya upendo. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Hapo Kevin ana wakati mgumu sana. Hapa anamaanisha kwamba kwa mashambulizi makubwa sana ambayo huyu mama mke anampatia, mashambulizi hayo ni mazito na ni makubwa sana ukilinganisha na uhalisia wa namna gani ya kuweza kujitetea. Ukiangalia kwamba Kevin huku akienda nje anakutana na Amina, akirudi ndani anakutana na mama mkwe. Mambo ni mazito sana. Sasa leo ningependa uweze kunijuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kumshauri Kevin aweze kukifanya, achane kabisa na Tina au aone itakuwaje? Lakini kwa kukuibia siri, hapa ndipo Tina atakapokwenda kujilaumu kabisa, kwa sababu Kevin anakwenda kupata mke sahihi na mpenzi mzuri sana. Kumbuka ni kwamba ukiangalia katika movie hii mwishoni kabisa wa majina, bila shaka utaweza kuona katika waigizaji wote, waigizaji ambao wapo takriban kama 10 hivi, kuna jina la mtu mmoja ambaye hatujawahi kumuona pale ambaye anaitwa Lisa Abeli, ambapo huyu siku zote anafahamika kama Loveness. Loveness anakwenda kurejea katika tamthilia hii, kitu ambacho kitakuwa kizuri sana kuweza kupendezesha sana. Kama unamkubali na kumpenda Loveness, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukimfuatilia Kevin, basi na imani kubwa unaelewa kazi zake, basi hakikisha unatuambia kwenye comment kwamba je, Loveness unatamani aweze kuonekana episode ya ngapi? Ndosha maoni yako kwenye comment, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha niweze kukualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio mengi kwelikweli, huku tukiona namna gani ilivyokuwa. Kwanza kabisa tumeweza kuona mwanzoni kabisa varangati iliyotokea Latina pamoja na namna ilivyokuwa, huku Amina akiwa amekaa pembeni kabisa akiweza kukaa na kuweza kufurahia kile kinachoendelea. Baadaye akaweza kugonga tano na yule aliyempa kazi hiki kimaanisha kwamba kazi imekwenda vizuri sana. Kevin kapoteza point kabisa, akajielezea, lakini inampa wakati mgumu sana kwa namna ile ambavyo ilivyo. Kevin anaamua aweze kuelekea nyumbani kwa Nelly kwa sababu ndiye mshikaji wake ambaye amekuwa akisaidizana sana. Kumbuka Nelly amepanga kwenye geto lake tu, geto moja tu, yani chumba kimoja, ambapo hapo kidogo pale inapokuwa swala zima la kuweza kuwaita mademu, hapo inakuwa ni kazi kweli kweli. Sasa issue nyingine ambayo inakuja kutokea ni kwamba wakati Kevin anaenda, huyu ambaye ni Maya anaamua tu kujiongeza, anaamua kusepa kwa sababu Maya ni mtu ambaye ni muelewa kidogo na ana akili na anajielewa. Kwa hivyo aliona aweze kukatisha masuala ya kulala kutokana na hali aliyomuona Kevin akiwa amekuja, akaona ni vyema aweze kuondoka. Sasa ile inaleta picha nyingine kabisa, hasa anapoelekea kule, wakati anapoelezea wale rafiki zake. Cha ajabu kabisa, huyu ambaye ni Pipi anajisahau na kusema kwamba yule karudi tena. Hii inawapa wasiwasi mkubwa sana kwa namna jinsi ambavyo wasiwasi huo aliuonyesha pia kwa upande wa macho na namna gani na hivyo, hii ikimaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea. Sasa hii inampa kazi kwelikweli hasa Pipi, na mwisho wa siku itakuja iweze kufahamika ukweli wote uweze kuwekwa wazi, iweze kufahamika kwamba na yeye pia anahitaji pale. Sasa wakati mwingine tena, wakati ambapo tumeweza kuona namna gani pale sasa Pipi alipoelekea kule, kamkuta Nelly kakasirika sana. Nelly unajua sometime kuna kuwa na mudi fulani hivi ambao anakuwa nayo. Kwa hivyo kwa mudi ambao alikuwa nayo, alikuwa hataki kabisa kuona upuuzi wa huyu binti, kwa sababu kama akiendelea naye kuwa na mazoea naye, basi anaweza akamharibia pote. Nelly anaweza akajikuta akiharibikiwa pote kwa upande wa Pipi pamoja na kwa upande wa moja kwa moja na Maya, kwa sababu ya mazoea ambayo analeta, hasa kuja nyumbani huku akidai kwamba Maya kaenda kazini, kitu ambacho kwa sasa kimeanza kushtukiwa hasa kwa upande wa Maya. Kaona kama kuna dalili fulani hivi ambazo haziko sawa kwa namna jinsi ambavyo yeye mwenyewe kaweza kumsikia akiweza kuongea maneno yale. Kwa hivyo Nelly hapo ana kazi kubwa sana. Nelly aweze kufanya nini? Kwa sababu tayari wameshakwisha kukorofishana na Maya, na Maya tunafahamu kabisa ndiye aliyemfanyia mpango wa kila kitu kuweza kumuundia mbinu zote na kuweza kumfanikisha waweze kurudiana. Kumbuka Nelly kidogo masuala ya kipesa hayupo vizuri, kwa hivyo yupo na Maya ndio hivyo tena, japo hampendi kutokana na namna ambavyo jinsi ilivyo. Kwa hivyo kutokana na hii ilivyo, basi hii inapelekea moja kwa moja kuwa na sintofahamu ambao ni kitofauti zaidi ukilinganisha na namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda. Hakika hii ni hatari na ya moto zaidi. Sasa wakati tukiendelea sasa, tuje katika upande wa hii ni upande wa mzima, upande mzima wa Maya. Sasa tuje katika upande mzima wa Amina ambaye yeye ndiye anayefanikisha hili dili. Mwamba Tom anashangaa sana kitu ambacho anachomfanyia kwamba je, kuna siri gani iliyopo hapo? Sasa issue ni kwamba hapa kuna kitu cha kitofauti ambacho tumeweza kudokezewa kidogo tu, akimuonyesha Amina akiwa amefungiwa. Sasa Amina aliwahi kufanyiwa kitu fulani hivi ambacho sitakitaja sana ili kuleta uhondo wa movie hii, ambapo kitu hicho ilikuwa kinaongozwa na Tina. Tina ndo alikuwa nyuma ya pazia. Kama hivi unavyoona mipango yote ambayo Amina anaifanya ndivyo ambavyo Tina aliwahi kumfanyia, na mwisho wa siku huyu akaja akagundua. Kama hapa Tina atakuja agundue mbeleni kabisa kwamba anafanyiwa mchezo au anachezewa mchezo. Baada ya kugundua kwamba anachezewa mchezo atakausha. Sasa kipindi hicho zamani huyu ambaye ni Amina aliweza kufanyiwa kitu hiki hiki, kwa hivyo akaamua aweze kukausha tu, aweze kulipiza kisasi namna hii. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kwa upande mzima wa Amina anachokifanya walau kuweza kulipiza kisasi. Hii ndio maana tumeweza kudokezewa kidogo sana, lakini tutaambiwa tutaendelea zaidi tutaweza kufahamu. Kikubwa tuendelea kunifuatilia hapa. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa Kevin kaamua aweze kwenda tena kwa mara nyingine walau kuweza kuongea na Tina. Sasa issue ni kwamba wakati anaelekea kule haelewi kabisa mipango ambayo iko pale. Kumbe bana, mipango ya ule mama mkwe ilikuwa ni mizito na miovu sana ambayo alikuwa ameiandaa. Kama ikitokea Kevin akija basi aweze kujiangusha moja kwa moja, na ndicho kitu ambacho amechoweza kukifanya, akajiangusha pale chini kuweza kuleta sintofahamu kubwa sana, na kwa mazingira yale ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutokumwelewa Kevin kutokana na namna jinsi ambavyo, ukizingatia kwamba ule ni mtu mzima anajielewa, na ukizingatia kwamba jinsi ambavyo huwa wanatupiana maneno, basi inakuwa ni kazi kweli kweli hapo. Kunakuwa ni kibarua kizito sana ambacho kwa namna moja au nyingine kuweza kukielezea kiurahisi tu, labda kama kungekuwa na CCTV kamera ambazo CCTV kamera nazo huwa zinawekwa nje, hapo tungeweza kuona jinsi gani ilivyokuwa, lakini kwa namna hii hapa ni ngumu sana. Sasa Kevi anafanyaje? Kevi anarudi na kuweza kumwambia Nelly. Nelly anamwambia atulie kwanza, aliwahi tu kwenda, angetulia kwanza akatuliza hasira ya Tina, lakini amezidi kuongeza uchungu na namna ambavyo kutokana na mipango ambayo mama yake ameipanga. Ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia movie hii? Haya mambo unayoyaona yapo kwenye familia zetu na yanaendelea, huwa yapo. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako umejifunza? Naomba niweze kusoma comment hapo kwenye comment, lakini pia pitia kwenye comment hapo unaweza kuona namna gani ambavyo ushuhuda wa watu wanavyosema matukio haya jinsi gani ilivyo. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Hapo Kevin ana wakati mgumu sana. Hapa anamaanisha kwamba kwa mashambulizi makubwa sana ambayo huyu mwanamke anampatia, mashambulizi hayo ni mazito na ni makubwa sana ukilinganisha na uhalisia wa namna gani hakuweza kujitetea. Ukiangalia kwamba Kevin huku akienda nje anakutana na Amina, akirudi ndani anakutana na mama mkwe. Mambo ni mazito sana. Sasa leo ningependa uweze kunijuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kumshauri Kevin aweze kukifanya, achane kabisa na Tina au aone itakuwaje? Lakini kwa kukuibia siri, hapa ndipo Tina atakapokwenda kujilaumu kabisa, kwa sababu Kevin anakwenda kupata mke sahihi na mpenzi mzuri sana. Kumbuka ni kwamba ukiangalia katika movie hii mwishoni kabisa wa majina, bila shaka utaweza kuona katika waigizaji wote, waigizaji ambao wapo takriban kama 10 hivi, kuna jina la mtu mmoja ambaye hatujawahi kumuona pale ambaye anaitwa Lisa Abeli, ambapo huyu siku zote anafahamika kama Loveness. Loveness anakwenda kurejea katika tamthilia hii, kitu ambacho kitakuwa kizuri sana kuweza kupendezesha sana. Kama unamkubali na kumpenda Loveness, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Kevin, basi na imani kubwa unaelewa kazi zake. Basi hakikisha unatuambia kwenye comment kwamba je, Loveness unatamani aweze kuonekana episode ya ngapi? Ndosha maoni yako kwenye comment, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha niweze kukualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio mengi kwelikweli, huku tukiona namna gani ilivyokuwa. Kwanza kabisa tumeweza kuona mwanzoni kabisa varangati iliyotokea la Tina pamoja na namna ilivyokuwa, huku Amina akiwa amekaa pembeni kabisa akiweza kukaa na kuweza kufurahia kile kinachoendelea. Baadaye wakaweza kugonga tano na yule aliyempa kazi hiki maanisha kwamba kazi imekwenda vizuri sana.
Kevin kapoteza point kabisa, akajielezea, lakini inampa wakati mgumu sana kuna namna ile ambavyo ilivyo. Kevin anaamua aweze kuelekea nyumbani kwa Nelly kwa sababu ndiye mshikaji wake ambaye amekuwa akisaidizana sana. Kumbuka Nelly amepanga kwenye geto lake tu, geto moja tu, yani chumba kimoja, ambapo hapo kidogo pale inapokuwa swala zima la kuweza kuwaita mademu hapo inakuwa ni kazi kweli kweli. Sasa issue nyingine ambayo inakuja kutokea ni kwamba wakati Kevin anaenda, huyu ambaye ni Maya anaamua tu kujiongeza, anaamua kusepa kwa sababu Maya ni mtu ambaye ni muelewa kidogo na ana akili na anajielewa. Kwa hivyo aliona aweze kukatisha masuala ya kulala kutokana na hali aliyomuona Kevin akiwa amekuja, akaona ni vyema aweze kuondoka. Sasa ile inaleta picha.